Neno ambalo linasema KUMWEKA BWANA MBELE DAIMA.
We have a theme that says, putting the Lord in front forever.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Neno hilo lilikuja ili tena liwaamshe wala liwakumbushe watu kwamba
This word came so I can awaken you. Or I can remind the people that
inafaa KUMWEKA BWANA mbele
it's a must to put the Lord in front every time.
kila wakati. Bwana Yesu atusaidie sana na Bwana Yesu atuwezeshe sana.
Praise the Lord. And may the Lord help us.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Hilo ndilo neno letu.
That is our theme or our word.
Tutasoma ile andiko tumesoma jana
We're going to read the same exactly word we read yesterday.
na nitaongezea ingine andiko,
And I will add one more word to it.
Zaburi 16 na mstari wa 8.
Psalm 16 to 8.
Msomaji mzuri wa Biblia
A good reader
anaweza kusimama tusomee,
can stand up and read for us.
na mwingine ataandaa Samueli wa kwanza
And another one will prepare first Psalm
17
17,
45 hadi 50, 45 to 50.
45 to 50.
Bwana Yesu apewe sifa.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Zaburi,
Inasema haye Bwana, tusimame kwa sababu ya kuliheshimu neno la Mungu.
Let's stand up to honor the word of God.
Karibu.
Welcome.
kitabu cha Zaburi yake ya 16
Ndiyo.
The book of Psalm 16
na mstari wake wa 8.
and verse 8.
Soma baba.
Tunaleta usomi katika jina la Yesu wa Nazareti.
Ubarikiwe sana.
We read in the name of Jesus.
Nimemweka Bwana mbele yangu daima,
Aseme nimemweka Bwana mbele yangu daima,
I always put the Lord in front of me
kwa kuwa yuko kuliani mwangu,
kwa kuwa yuko kuliani mwangu. Zingine Biblia inasema kwa kuwa yuko kuumeni mwangu,
because he is on my right side.
sitaondoshwa.
sitaondoshwa.
I will not stumble.
Amen.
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 Mungu akubariki sana. Baki unasimama,
Amen.
Just stay standing up.
mwingine atusomee.
Samueli wa kwanza sura yake ya 17
First Psalm 17,
Aha.
na mstari wake wa 40
Na 5 hadi 50.
45.
45 hadi 50.
Ndiyo, panasemaje?
Biblia inasema hivi: Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti,
Zinasemaje baba? Daudi akamwambia yule Mfilisti,
wewe unanijia mimi na upanga
wewe unanijia mimi na upanga
na fumbo
na fumbo
na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi,
na mkuki, mimi Daudi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi,
But I come to you in the name of the Lord.
Mungu wa majeshi ya Israeli,
Mungu wa majeshi ya Israeli,
The Lord of the army of Israel.
uliowatukana leo hii.
Mungu wa wale ambao umewatukana leo.
46 inasema, siku hiyo ya leo Bwana atakuua mikononi mwangu,
Inasemaje Bwana? Siku ya leo Bwana atakuwa mikononi mwangu, wewe Goliati,
Today the Lord will hand you over to me.
nami nitakupiga wewe
na mimi Daudi nitakupiga wewe
I will strike you down
na kukuondolea kichwa chako.
na kukuondolewa kichwa chako.
and cut off your head.
Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchini mzito ya majeshi wa Filisti.
Amen. Endelea baba.
Ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa
Aha. Wajue nini?
yuko Mungu katika Israeli.
Yuko Mungu.
Amen.
And they will know that you are God.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Amen.
Umefikisha 50?
Nifikishe 50.
Endelea.
Sijamaliza baba.
2 feet
47 inasema hivi:
Inasema aje?
47.
nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba
Watu wote wajue ya kwamba
And all that gathered here will know
Bwana haokoi kwa upanga
Bwana haokoi kwa upanga
that the Lord does not save by means of sword
wala kwa mkuki,
wala kwa mkuki,
and spear.
maana vita ni vya Bwana,
maana vita ni vya Bwana.
The Lord,
Shangilia sana ajili ya utukufu wa Mungu.
give it up for God.
naye atawatia nyinyi mikononi mwetu.
Naye atawatia nyinyi mikononi mwetu.
And he will hand you.
Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua,
Na yule Mfilisti alipojiinua
The Philistine got up
akaenda akamkaribia Daudi.
akamkaribia Daudi,
and moved close to attack David.
Ndipo Daudi naye akapiga mbio,
Daudi naye akapiga mbio.
And David ran quickly
akalikimbilia jeshi ili atukanane na yule Mfilisti.
Ndiyo, endelea.
Daudi akatia mkononi Mfukoni, akatwaa humo jiwe moja,
Akatoa jiwe moja
He got a stone out.
akalitupa kwa mkombeo lake,
akamtupia.
He slung it.
Endelea.
akampiga katika kipaji cha uso.
Akampiga kwenye kipaji cha uso,
And he hit on the forehead.
Jiwe hilo likamwingia kipajini,
jiwe likamwingia kipajini.
The stone penetrated in his forehead.
akaanguka chini kifundifundi.
Endelea.
Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa mkombeo wa jiwe, akampiga Mfilisti akamuua.
Amen.
Lakini Daudi hakuwa na upanga mikononi mwake. Amen.
Amen. Shangilia sana ajili ya neno la Bwana.
Give it up for the Lord.
Acha ukae mahali ulipo.
May you sit where you are.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Tunaendelesha neno letu la siku ya jana.
We're going to continue our word from yesterday.
Sitaongea vitu ambavyo tumeongea jana,
I won't talk about what we said yesterday.
lakini jana tumeongea
But yesterday we talked
faida
the benefit of depending on the Lord.
za kumtegemea Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Oh, praise the Lord.
Nimeongea kidogo pia juu ya Daudi,
And I talked a little about David.
na nikawaambia ya kwamba huyu alikuwa ni mtoto wa Yese, na huyu aliwahi kuwa mfalme wa Israeli.
And I say that he was the child of Jesse. And him, he was once the king of Israel.
Na nikasema pia huyu alichaguliwa
And I also said he was chosen
wakati ambao watu wengi hawakufikiri
when many people didn't think of it,
kwamba huyu anaweza kuwa mfalme,
can even be a king.
kwa sababu alichaguliwa akiwa ni mdogo tu.
Because he was chosen while he was young.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Tuko kwa neno linasema KUMWEKA Bwana mbele daima.
We're in the theme that says, putting the Lord in front eternally.
Na jana nikasema maisha ya huyu Daudi yalitauliwa na ushindi mkubwa.
And yesterday I said, the life of David, it was led on top of victory.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Nataka leo tuone umoja kati ya ushindi ambaye Daudi amejinyakulia alipokuwa uhai.
I want us to see one of the victories when he had when he was alive.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Shangilia sana ajili ya utukufu wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Kwa kwenda haraka haraka ni kwamba ilikuwa wakati fulani
To move faster, it was a certain time
hawa wana wa Israeli, hili taifa la Bwana, lilikwenda kupata vita
the children of Israel, the nation of God, they went to the battle
pamoja na hao Wafilisti, na ilikuwa ni vita vikali.
together with the Philistines. And it was a very terrible battle.
Hao wana wa Israeli hawakujua jinsi watakavyotoka kwenye vita hivyo,
The children of Israel, they didn't know how to get out of the battle.
wala hawakujua jinsi watakwenda kuwa washindi.
And they didn't know how they will get the victory.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Maana kwenye upande wa Wafilisti
And on the side of the Philistines,
kulikuweko na mtu ambaye Biblia inasema alikuwa ni shujaa.
there was somebody, the Bible said he was a warrior.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Huyu mtu ambaye anajulikana kwa jina la Goliath alikuwa anatisha.
This person, that his name was Goliath, he was a scary person.
Unapomtizama unaogopa.
When you look at him, you get scared.
Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu kwanza alikuwa ni gangi, amekuwa mrefu.
Praise the Lord. Because he was tough, very tall.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Yaani alikuwa ukimwona tu, Biblia inaniambia ya kwamba majeshi wana wa Israeli wakati huyu jamaa alikuwa akijitokeza tu walikuwa wakiogopa.
That means if you saw him, the Bible describes it, the nation of Israel, when that person arrived, they will get shaken up.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Walikuwa wanaogopa mpaka wanafikia kukimbia kwa sababu ya huyu jamaa.
They will get shaken up until they will run away because of this certain person.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Alikuwa anatisha.
He was a scary man.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Haikuwa vyepesi kwa wana wa Israeli kushinda hivyo vita, haikuwa vyepesi.
It was not easy for the children of Israel to win that battle. It was not easy.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Sasa
Now,
siku moja Biblia inaniambia
one day, the Bible says,
huyu Yese ambaye alikuwa ni babaye,
Jesse, that was
the father, babaye na huyu Daudi, alikwenda kumtuma Daudi mahali majeshi wa Israeli walikuwepo
the father, that was the father of David, he went and sent David to the place where the Israelites were,
kwenda kuwatizama nduguye na kuwapelekea mkate.
to go to look at them and to take them something to eat.
Atusaidie sana.
Praise the Lord.
Na huyu Daudi alipokwenda, kwanza niseme hiki kitu, wakati baba yake alimtuma, huyu mtu hakusita,
And when David went, first let me say this. When his father sent him, this person did not startle.
huyu mtu hakuleta sababu yoyote,
He didn't bring any certain reason.
kwa sababu alikuwa ni mtiifu.
Because he was obedient.
Wanaomweka Bwana mbele daima huwa ni watiifu.
The people who put the Lord in front forever, there are people who obey him.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Kilichomfanya afanye ambacho Bwana baba yake amemwambia
One man to do what his father told him to do,
ni ile hali kwanza ya kumweka Bwana mbele, kwa sababu ile ambaye amemweka Bwana mbele ana vitu vizuri ndani yake.
and that's to put in the Lord first. Because the person who put the Lord in front, you have great things inside of you.
Utiifu na mtawala.
Obedience is full of you.
Hakuwa kama hao watoto wa siku za leo.
He wasn't like the children of today.
Baba anapokuambia fanya hiki, unamwambia sina muda.
When the father told you to do something, you tell them you don't have time.
Hapana, watoto wa leo makanisani ambao wachungaji wanawaambia mfanye hiki, nao wanaleta mambo mengine, nao wanaleta masababu.
Now today's kids in the church, when your senior pastor do this, and you bring your other stuff, you bringing reason.
Hakuwa kama huyu, hakukuwa kama hao.
He wasn't like that. He wasn't like that.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Alikuwa ni mtiifu, akasema baba ananiambia lazima nishimame, lazima niende, lazima nitimize neno la baba.
He was obedient. And he said, my father told me. He said, Master, stand up and go. He said, Master, fulfill and what my father has told me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maana Biblia inasema tuwaheshimu wenye mamlaka.
Because the Bible says to respect the honor.
Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema tuwaheshimu wenye mamlaka, tuwatii wenye mamlaka.
The Bible says to respect the honor, to respect and obedience.
Huyu kijana akasimama kupitia neno la baba yake, akakwenda mahali ndugu zake walipokuwa.
This young man, he stood up through his words, father, and he went where his relative were.
Na alipofika kule, Bwana Yesu atusaidie sana.
And when he went there, may the Lord help us.
Kipindi tu alipokuwa pale,
When he went there,
Goliath akajitokeza.
Goliath showed himself, arrived.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Huyu Goliath kwa wakati wote alikuwa akijitokeza, alikuwa na maneno mabaya mabaya ndani yake.
Goliath, every time he would show up, he had very bad words.
Alikuwa kabisa na matusi, alikuwa anawatukana wana wa Israeli, alikuwa anawadharau wana wa Israeli.
He was insult. He will insult the children of Israel. He will look down on them.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Na wakati alijitokeza na Daudi yuko mahali pale, hakupendezwa na maneno ya huyo mtu, hakupendezwa na vile ambavyo alikuwa akivizungumza kwa ule muda, vikamchoma ndani yake, akasikia kuumia.
And every time he will show up, and David was there, David was not pleased with the word of Goliath. He was not pleased. The word he was talking at that time. He burned it down in his heart. He felt the pain.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Akasikia kuumia kwa sababu ya maneno ya ule jamaa.
He felt hurt because of the word of the Goliath was saying.
Akasema, ni mtu gani mpaka akawatukane watu wa Mungu?
He said, what kind of person to insult the nation of God?
Ni mtu gani mpaka akalizarau taifa la Bwana?
To shame and look down.
Ni mtu gani mpaka akawaweke watu wa Bwana chini?
What kind of person? To look down on the children of God.
Huyo ni nani?
What kind of person that is bringing himself up?
Anajivunia nini? Ana kitu gani?
What do you have?
Ana uwezo gani wa kumshinda Bwana wa mabwana?
What do you have? For you to insult the nation of the Lord.
Bwana Yesu atusaidie sana. Ni mtu wa aina gani?
What kind of person are you?
Mtu wa aina gani huyo?
What kind of person?
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Akasikia watu wanasema, mfalme, mfalme.
He heard the people saying, King, King, praise the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa, barikiwe sana mama. Mfalme alisema mtu ambaye ataweza kumwangusha huyu jamaa, mfalme atamtajirisha, mfalme atamtajirisha, mfalme atampatia binti wake,
King, he said, the person that can fall or make this person fall, the king will enrich you. The king will enrich you. The king will give you your daughter.
nambari ya baba yake itakuwa na uhuru.
And the wealth, you'll be free.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Akasikia watu wanasema, akawazogelea, akaanza kuwasikiliza hayo maneno yao.
He had people saying that. And he went close to them and started listening to the word he was saying.
Na alipokuwa mahali pale,
And when he was there,
Bwana Yesu atusaidie sana, ndugu yake akasikia mdogo yake anaongea na wale watu, haikumpendeza kwa sababu
praise the Lord, his relative, he had his young brother talking to those people. It didn't please him because
haiko kila kitu ambacho watu watakufurahia nacho.
not everything people are going to be happy about.
Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza kuwa kwenye njia nzuri, lakini wengine watakataa njia yako, wengine wataikritikia njia yako, wengine wataongea mambo yasiyofaa na njia yako iko sahihi.
You may be the right way, but people will deny your way. People will criticize your way. People will say what is not good, but your way is right.
Bwana Yesu atusaidie sana. Akasema, we jamaa, kwanza wewe si uko unachunga kondoo za baba, unafuata nini hapa?
He said, young man, you are keeping the sheep of your father. What do you want here?
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Kwa kifupi akaanza Moyo, akaanza kumnyamazisha, kwa sababu siku ya leo tuna watu wengine ambao kazi yao ni kuwanyamazisha wengine, kazi yao ni kuwashusha wengine, kazi yao ni kuwafukuza wengine.
Surely he started discouraging him and shutting him down. Because today, there are people, their way is discouraging other people. Their way is looking down on other people. Their way is discouraging other people.
Bwana Yesu atusaidie sana. Akaanza kumnyamazisha, lakini kwa sababu ni mtu ambaye amemweka Bwana mbele daima, hakunyamaza, hakunyamaza, hakufifia, hakukata tamaa.
They started discouraging David. But because he's the person that put the Lord in front, he wasn't discouraged. He wasn't discouraged. He wasn't shaken. He didn't cut his hope.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Biblia inaniambia alipomaliza kuongea na wale watu, akageukia wengine.
The Bible says, after he finished talking to the people, he turned at others.
Maneno ya ndugu yake hakumbeba nafasi.
The words of his brother didn't shake him.
Bwana Yesu atusaidie sana. Yeye hakukuwa anaangalia ndugu yake, alikuwa anaangalia Mungu mzima aliyepatikana mbele yake.
He didn't look at his brother. He was looking at the Lord that was in front of him.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Bwana Yesu apewe sifa.
May the Lord help us.
Bwana Yesu apewe sifa.
May the Lord help us.
Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu atukuzwe.
May the Lord be lifted. May the Lord be lifted.
Bwana Yesu apewe sifa. Hakukata tamaa.
He didn't give up.
Unapomweka Bwana mbele, barikiwe sana Bwana.
When you put the Lord in the front,
Ushukuriwe sana mwandosi wetu. Unapomweka Bwana mbele daima,
when you put the front in front internally, you will never give up.
haukati tamaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata watu wajaribu kukatisha tamaa, hauwezi kata tamaa.
Even though the people discourage you, you will never give up.
Hata watu watoe kuraje ndani yako, haiwezi ondoka, kwa sababu umemweka Bwana mbele daima.
Even if people discourage, you will never give up. Because you have put the Lord in the front.
Haleluya! Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Hakukata tamaa.
He never gave up.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Akaenda mpaka kwa mfalme.
He went up to the king.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Mbele za macho ya mfalme haikuwa rahisi vile vile.
In front of the king, it wasn't that easy.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Kuna wakati mwingine unasema kama hapa wananikata tamaa, labda huyu sasa ndio atanitia nguvu.
There are some times, if here they make me give up, maybe you give me the power.
Kuna wakati mwingine unafikiria vile, na mwingine unaenda naye pia anakuongezea wengine.
You may think like that, but you go and people keep discouraging you.
Bwana Yesu atusaidie sana. Oh, Bwana Yesu tutie nguvu.
Please, Lord, empower us.
Amen. Alipokwenda kwa mfalme, mfalme naye akamwambia weka kijana kadogo, wewe unaweza nini?
When David went to the king, the king told him, you are a little boy. What can you do?
Bwana Yesu tutie nguvu.
Praise the Lord.
Wewe unaweza nini?
What can you do?
Ule jamaa ni jamaa wa vita tangu zamani, alipigana vita.
That big man, he is a giant man. He been in battle. He has been in many battles.
Bwana Yesu tusaidie sana. Jana niliwaambia hapa, jana niliwaambia hapa ya kwamba yule ambaye amemweka Bwana mbele daima, vitisho havimweki kitu chochote kile.
Yesterday I told you that the person that put the Lord in front of them, they cannot be shaken up.
Bwana Yesu apewe sifa. Nimewaambia hapa jana, yule ambaye amemweka Bwana mbele daima, vitisho havina nafasi mbele yake.
I have told you yesterday, if you put the Lord in front of you, nothing will shake you.
Hey, shetani akaandaa mfalme naye amwongezee vitisho, lakini hakujua ya kwamba kajamaa kana Mungu mzima ambaye kanatembea naye, ambaye anaishi, ambaye yuko leo milele na milele.
The Satan will put all the traps to bring fear. But they don't know that the young man had Jesus in front of him, that he walked with, that he lived with, that is today and forever.
Hey, Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Mfalme akamwambia vile, naye akasema, mfalme, unanijua wewe?
The king told him that. And he said, the king, do you know me?
Je, na mimi wewe unanipatia palmarès ya huyo Goliath.
You're telling me that the giant man.
Acha na mimi nikuambie ya kwangu.
Now let me tell you mine.
Acha sasa na mimi nikuambie ya kwangu mfalme.
Let me tell you mine.
Mimi Daudi, unanijua? Wala ulikuwa unanisikiaka, wala ulikuwa unanionaka, lakini ulikuwa hujui nini mimi niko ndani yangu.
I'm David. Do you know me? Have you ever seen me? You don't know me.
Bwana Yesu tusaidie sana.
Praise the Lord.
Unajua mimi Daudi, mimi Daudi, wakati nilikuwa nikichunga kondoo za baba yangu, barikiwe sana Bwana.
If you know me, David, I am David. When I was keeping the sheep for my dad,
Nilipokuwa nikichunga kondoo za baba yangu, mimi Daudi, dubu alikuja, sikuogopa na makucha yake nikamua.
when I was keeping the sheep for my dad, me, David, there was a time I didn't get scared with it, and I killed him.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Nikamchana chana, nikamuua.
I cut him. I cut him in pieces.
Wewe unaniambia vivyo?
What are you telling me?
Simba naye alikuja.
Even a lion came.
Wewe mfalme unajua simba wewe?
You know a lion.
Wewe unajua simba?
Do you know a lion?
Ushakutana na simba kwenye pori wewe?
Have you ever met a lion before?
Nani anajua simba?
Who has met a lion?
Unajua nguvu za simba?
Do you know the power of the lion?
Nani anajua? Wewe mfalme, simba alikuja naye pia nikamkata, nikamuua.
The lion came. Him too. I have cut off a lion and killed it.
Bwana Yesu tusaidie.
Praise the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Mfalme akasema basi, akajamaa katishiki kweli, basi nenda, basi nenda.
The king said, okay. I feel like you won't be shaken up. Go.
Nenda. Kuna wakati mwingine watu wanakuambia nenda, Nafikiria kwambia uende kwa roho nzuri, lakini labda anasema uende jikufia yako kule.
Go. There are sometimes People will tell you to go. You think they will tell you to go with a good heart, but they're telling you go and die.
Yeye anafikiria kwambia uende jikufia, kumbe anakuambia uende pata ushindi kwa ingine namna bila yeye kujua.
Go and die. But they're telling you to go get it without knowing.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Mwingine anakuambia nenda, baadaye anakuambia kataona.
Other people tell you to go, and they said you will see there.
Tutakataona.
You will see.
Kumbe ajue ya kwamba kule kunakwenda kupatikana kitu kizima, kitu kitatangaza uwezo wa Mungu, kitu kitatangaza nguvu za Mungu.
But they don't know in front. There is something that's going to happen. Something that will announce the goodness of God. Something that will announce the power of the Lord.
Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Akaenda mbele ya kwenda, lakini mfalme akataka kumvisha mavazi yake ambayo wanapigana nayo.
He went. Before going, they tried to dress him up. The army clothes.
Akasema sio vya kwetu.
And he said, this is not me.
Wana wa Mungu, sikieni niwaambie, kuna vingine sio vya kwetu, hatuhitaji kuvivaa, hatuhitaji kutembea navyo, sio vya kwetu.
Listen, let me tell you. There are some stuff that are not ours. We don't want to walk with it. It's not ours.
Hey, vingine tuwaachie watu wa nje.
Other people live it for the people outside.
Bwana Yesu apewe sifa. Hey, sio vyetu.
It's not ours.
Hey, mtu atakuya kama takakadawa juu mwimbaji mzuri, mwambie yako kadawa sio kwangu.
A person will come. Give him some medicine.
Mwimbaji mzuri unatoka kwa Bwana.
A great singer
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwimbaji mzuri unatoka kwa Bwana.
A great singer comes from the Lord.
Hey, hey, barikiwe sana. Barikiwe sana. Mwingine akakwambia aseme, hey, unataka kanisa lako liale.
Another people will tell you, you want your church to be full?
Lazima uende unaona ule mfumo. Umwambie ule mfumo ni mfumo mdogo.
Go see with that person.
Yesu ndiye mfumo mkubwa juu ya wafumo wote.
That's a small wing.
Hey, hey. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie ana ule mfumo ni wa hali ya chini, sisi tuna mfumo wa hali ya juu.
Praise the Lord. Tell them those people that you're sending me to are little people.
Bwana Yesu apewe sifa.
I have a bigger person.
Hey. Bwana Yesu tusaidie.
Praise the Lord.
Bwana Yesu tusaidie.
Praise the Lord.
Hey, vingine sio vyetu.
Some stuff are not ours as Christians.
Vikatae, vifue, kwa sababu havitakufaa.
Refuse. Because it won't please
Bwana Yesu apewe sifa. Havita nini?
you. It won't please you.
Havitakufaa. Amen. Akasema sasa, kajamaa kalikataa, basi kaende tu.
And he said, the little boy, let him just go.
Kacha kaende.
Let him.
Akasema sasa mimi naenda. Bwana Yesu atusaidie sana.
And he
Acha kaende.
let him go.
Kaende tu.
Let that little boy go.
Akasema sana mimi unanidharau.
You're shaming me, but I'm going.
Mimi naenda. Najua kilicho ndani yangu.
I know what's inside of me.
Najua aliye mbele yangu.
I know who's in front of me.
Sema sasa twende. Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Akasema mimi naenda.
He said, me, I'm going.
Bwana yuko mbele yangu.
Father's in front of me.
Amen. Akaenda kwenye maji.
He went to the water.
Kaokota mawe matano.
And he got 3 stones.
Kwa sababu amezoea kutembea na mkoba wa kichungaji.
Because he always have a sniper.
Na fimbo yake ilikuwa iko pale.
And he was always ready.
Kaanza majiwe kajamaa, kakatupa.
He started putting the stones in the sniper.
Jiwe la kwanza, jiwe la pili, jiwe la tatu, jiwe la nne, jiwe la tano.
The 3 stones.
Akasema haya yanafaa.
The 5 stones.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Kakaenda sasa.
He went, the little boy.
Kakaenda sasa.
The little boy went.
Tusomee tena ule mstari. Ule mstari wa 45. Usikie jinsi kakasema wakati
Let's read that word one more time.
Yoho.
kalipatikana mbele ya Daudi ya Goliath.
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti,
Akamwambia yule Goliath,
wewe unanijia mimi na upanga
wewe unanijia mimi na upanga
Let me tell you, you are coming to against me with a sword,
na fumo
na fimbo
a spear,
na mkuki,
na mkuki,
and a scimitar.
bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi.
lakini mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi.
Ehe. Ehe.
Nani anasikia?
Ehe. Ehe.
Ipo mtu anasikia? Ipo mtu yuko hapa?
Ehe. Ndio.
Ipo mtu anasikia? Kama unasikia shangilia.
Haleluya.
Shangilia.
Ehe.
Shangilia.
Amen.
Aseme mimi nakujia
Mimi
Me, I come in the name of the Lord with the army.
kwa jina la Bwana wa majeshi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana wa nini?
wa Mungu wa majeshi ya Israeli.
Wa Israeli.
The God of the nation of Israel, the one that you have problem, you insult.
Wale ambao uko na shida unawatukana. Bwana Yesu tusaidie sana. Akaongeza neno baba, sasa aliongezeka lakini.
He added another
Akaongeza nini?
Akaongeza akasema hivi, yo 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 yo, wa majeshi ya Israeli uliowatukana, siku ya leo
Akasema Uliowatukana, endelea. Siku ya leo wewe Goliathi, Bwana atakuweka mikononi mwangu, nami
Bwana atakuweka mikononi mwangu, nami nitakupiga
and I will beat you
nitakupiga
na kukuondoa kichwa chako.
up.
kichwa chako.
Oho.
Hehe. Hehe.
Ehe.
Siku ya leo, siku ya
Pakula.
Today, today,
leo, hehe, siku ya leo, hiyo magonjwa ukiwa nayo hapa tunayapomoa pomoa.
today, the sickness
Siku ya leo hizo shida unatembea nazo tunazipomoa pomoa katika jina la Yesu.
today, the problem we are in the name of Jesus.
Hapa hapa Yesu.
In the name of Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Siku ya nini?
Today,
Bwana ndiye atatenda.
the Lord will do it.
Siku ya leo Bwana kubariki Bwana.
Today, may the Lord bless you, Father.
Nilianza mkutano na utabiri wa kujua.
When you started the service, you knew.
Ulipoangusha neno nikasema ametabiri tayari.
When you said that, I was like, you prophesied.
Nikasema huyu amefaa kusimamia ibada ya leo. Kwanza tumejiconnect, hatukulala pamoja.
And I said,
Connection ya Bwana imefaa.
the Lord connected us.
Amen. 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 Siku ya leo, hapana ya kesho.
Today, not tomorrow.
Bwana atafanya kitu.
The Lord, He will do something.
Amen. Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atusaidie siku ya leo.
Praise the Lord. Today,
Bwana Yesu apewe sifa.
praise the Lord.
Endelea kidogo.
I will continue a little bit.
Kuna neno moja ambalo nilitafuta.
The little word I want to
Shuka tena pale. Shuka pale tena Bwana.
go down there a little bit.
Nashuka, nashuka, nashuka.
Hey. Kuna mahali anasema pale kidogo ingine. Nataka mimi sitaki itoke kwangu, itoke hapo. Endelea.
Akamwambia hivi, nitakuondoa kichwa chako,
Kamwambiaje? Nitakuondoa kichwa chako.
I will remove your head,
nami leo nitawapa ndege wa angani na
Nami leo nitawapa ndege wa angani
and I will give it to the birds
wanyama wa nchi
na wanyama wa nchi
and the animals,
mizigo ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa
mizigo. Amen. Endelea. Ili kwamba dunia nzima wajue ya kwamba
so that the whole world knows
yuko Mungu katika Israeli.
yuko Mungu katika Israeli.
there is a God in Israel.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Dunia nzima wafanye nini?
Wajue.
The whole world to know
Watajua kwamba wewe una Mungu wa kweli.
Hey.
that you are the real Lord.
Dunia nzima watajua
The whole
Ndio.
kama wewe
world will know
Ndio.
una watumishi wa kweli
that you have the real
Ndio.
ambao wanafaa kwenye madhabahu.
servant that
Amen.
Sio kila mtumishi ambaye anafaa kwenye madhabahu.
qualified. Not every servant is a man to be on the altar.
Na ndio kwa maana siku ya leo watu wako wanaenda kuzolazola vitu kwa sababu hawaangalii, hawajifunzi.
That's why today, you just bringing people. You're not learning.
Bwana Yesu atusaidie sana. Mbele ya kuambatana na mtumishi, angalia, je, huyu ana Mungu wa kweli?
Before you be with the servants, know that this person have a real God.
Huyu anafaa kwenye madhabahu?
Is it great to put them on the altar of the Lord?
Wengine hawafai. Bwana Yesu atusaidie sana. Wengine hawatakusaidia kitu.
Other people won't help you.
Kuna wachungaji wanafaa kusimama na kondoo za Bwana, kuziongoza kondoo za Bwana, kuzielekeza kondoo za Bwana, kuzifundisha kondoo za Bwana.
There are servants that are a must to worship the Lord and to tell the word of God, to teach the word of God.
Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Endelea, samahani mtanihurumia. Bwana move sana. Endelea.
I will continue.
Endelea pa. Ehe. Ingine tena ikasema poa. Ehe, endelea.
Nashuka Baba.
Ehe.
Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga
Ehe. Ndio. Watu wajue kwamba haokoi kwa upanga.
People to know that the Lord does not serve by sword,
Endelea, kuna neno natafuta.
wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana.
Wala kwa mkuki.
because the battles are for the Lord.
Biblia, vita ni vya Bwana. Vita ni vya Bwana. Vita sio vyetu.
The battles
Ehe.
Vita ni vya Bwana.
are for the Lord.
Simama ushangilie kwa sababu vita sio vyako.
Hey. Simama ushangilie jamani.
Vita vina mwenye navyo. Vita vina mwenye navyo ambaye atakupigania, ambaye atakushindia, ambaye atakutetea.
Ni vya Bwana. Ehe. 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 Ndio.
The one that will defend you.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Vita sio vyangu.
The battles are not for you.
Vita ni vya Bwana. Sasa mimi nisumbuke nini?
The battles are for the Lord. Why should I worry?
Mimi nikose usingizi juu ya nini?
Ndio.
Why not sleep?
Nitajilalia na mama Suzana pia.
I will sleep with my
Aha.
Aha.
wife very well.
Na Bwana anatenda.
Aha.
Bwana Yesu apewe sifa.
Na unalota pia.
Praise the Lord.
Wewe utaongea ongea tu.
You will keep talking, but we are
Na sisi tumelala kwenye Dodoma.
Amen.
Bwana akitushughulikia,
sleeping.
Amen.
Bwana akitupigania, Bwana
God, when God fights for you,
Amen.
akitutetea, Bwana
when He defends you,
Amen.
akituinua,
when He
Amen.
Bwana akitubariki
lifts you, when He
Amen.
katika jina.
blesses you, in the name of Jesus.
La Yesu. Hey!
Ehe, ehe, ehe.
Hours.
Mwambie mwenzako haiko vyako.
Tell your neighbor, it's not yours.
Angalia, kuna watu wanaongeaka. Hatutaki hizo sura.
We don't want that face.
Mwambie unamchekea. Vita haiko vyako.
Laugh with them. Oh,
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Twende 1 2 3 vita.
the battles are not yours.
Bwana Yesu asifiwe. Shangilia sana jina tukufu.
Praise the Lord.
Shangilia sana jina tukufu. Shangilia sana jina tukufu.
Praise the Lord.
Hey, hey. Vita haiko vyangu.
The battles are not mine. Uh-uh.
Sio vyangu, vina mwenye na aliye juu ya kila kitu, juu ya kila kitu mbinguni.
There is somebody that's for them. The one that's on the top of everything in heaven.
Shangilia sana jina utukufu wangu. Hey. Hey, hey. Goliath akafikiri ni mzaha.
Goliath thought it was a joke.
Akasema kanaongea ongea.
What is this little boy talking about?
Kanasema sema mengi.
He's talking too much.
Anasema kweli.
He is speaking the truth.
Na wengine wanatufuata labda kwa mtandao wanaongea ongea mingi.
And the people online talk a lot.
Wanafikiria wote ndio wanafurahia mahubiri.
You think they're all happy for this?
Wengine wanasema wanaongea ongea wengi.
They be like they're just talking.
Labda huko hapa na unasema mnaongea ongea mengi.
Maybe we're talking a lot.
Lakini nitakwambia, kaa chini utaona.
But I want to tell you, sit down, you will sit down, you will see.
Kaa chini utaona. Tunaye Mungu anayetenda. Tunaye Mungu wa maajabu.
You will have the Lord that works.
Mungu ambaye asiyeshindwa.
The one that never fails.
Mungu mtende maajabu. Yuko anaishi kila wakati.
There is the Lord.
Anasema alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo, ndivyo atakavyokuwa kesho.
He said, the way he is today, tomorrow, and forever.
Kama jana aliwasaidia Shadraka, Meshaki na Abednego, leo anamsaidia Mandusi. Kama jana alimshindia Daniel kwenye tundu la simba, leo atamshindia Pastor Jacques katika jina la Yesu.
Today he's helping you. In the name of Jesus.
Mungu wa jana ni wa leo na ni wa kesho.
The Lord is for today, tomorrow, and forever.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni Mungu wa siku zote, ni Mungu wa kabila zote, ni Mungu wa watu wote, ni Mungu wa makanisa yote yanayomwabudu kwa kweli na haki.
He is the God of all culture, of all churches.
Bwana Yesu apewe sifa. Ehe. Ipo mtu mmoja ashangilie kwa vigelegele. Ehe. Ehe.
Amen.
Sasa nitakuonesha sasa.
Now I want to show you.
Kajamaa kakasema.
The little boy came
Sasa nimuoneshe.
to show.
Akakamata jiwe
He got the stones, one stone.
moja. Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Tusomee pale ni kwa mstari wa ngapi?
Read us on that verse.
Kwa sababu sipendi mimi niongee.
Because I don't want to talk.
Soma hapa kwenye mstari wa 49.
49. Biblia inasema hivi.
Nasemaje?
Daudi akatia mkono wake
Wende pole pole.
akatia akaweka mkono wake mfukoni,
Nifuate, akaweka. Tuseme ni mkoba wa ndio wangu wa kichungaji huyu sasa. Akatia hapa. Ingiza.
akatoa humo jiwe moja
Akatoa jiwe
He put it.
moja
ngapi?
He got one stone.
Sisi kunisema basi nasema jiwe tano.
Don't say I said 5 stones.
Alitoa ngapi?
He
moja,
Akatoa moja.
got out one stone.
Bwana Yesu apewe sifa.
akalitupa kwa kombeo lake,
Akalitupa kwa kombeo lake.
And he slung it.
akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso.
Akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso.
And he beat him on his forehead.
Jiwe hilo likamwingia kipajini mwake.
Jiwe likamwingia kipaji mwake, likaingia.
The stone penetrated in his forehead.
Na unajua maana ya kuingia? Likatoboa, likaingia ndani, likaperfore ndani.
Ndani.
The stone penetrated in
Amen.
Amen.
his forehead.
Ehe, likaingia.
Kikaingia baba,
Ehe.
In his forehead.
akaanguka chini kifundifundi.
Akaanguka chini kifudifudi.
And he fell face down on the
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
ground.
Nani anajua kuanguka kifudifudi?
Who knows face down?
Hivi na yu hapa.
Nani anajua? Onesha mkutano.
Show it.
Alianguka.
Show how to show face down.
Njoo oneshe mkutano. Aonesha ajili ya utukufu wa Mungu. Akaanguka aye. Akaanguka kifudifudi. Shangilia. Ehe. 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 Bwana Mungu akubariki sana.
Ndio.
May the Lord bless you.
Umefanya kazi.
Ndio.
Umehubiri na wewe.
Amen.
Ubarikiwe.
Amen.
Shangilia ajili ya huyu mtumishi.
Amen.
Baraka ya mafuta kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Akaanguka kifudifudi.
He fell face down.
Zamani tulikuwa baki kupiga kule pembeni. Mtu mkubwa anakupiga, sasa nenda kumwambia baba yangu.
Back then when they hit you, you would say you're going to tell your father.
Yaani kila mtu anajua kama baba yake ana nguvu.
Everybody knew their father is strong.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Nilipigaga mtoto maka na ameenda kumwambia baba yangu.
I beat one child and I said you're going to tell their father.
Sasa kama baba yako anakuja na mimi nampiga.
And I say, if your father come and I beat them, what's going to happen?
Ule Mfilisti ambao ulikuwa unakaa nyuma ya Goliathi, unajivunia.
The Philistines that were behind of Goliath,
Unajua kuna na wengine wanaendaka juu ya wengine tu.
there are some people that go because of other people.
Kwa Kifaransa tunawaita maparasiti, wenyewe wanaishi juu ya watu wengine. Kama wale watu hawako hawawezi ishi.
They just go.
Hey. Sio kitu kizuri kuwa kama mtu kama yule.
It's not a good thing following others.
Kama mchungaji haiko kanisani, hautakuja mkanisa.
If the pastor's not at church, you won't come to church.
Hauko mtu mzuri, hauko Mkristo wa kweli.
You're not a good person. You're not a real Christian.
Hey. Bwana Yesu tusaidie sana.
Praise the Lord.
Yule mwimbaji aliyama state na mimi naenda kuiacha ile kanisa.
The singer left. I'm going to leave the church too.
Hey. Unaishi juu ya wengine, hautafika fasi.
You won't go anywhere if you put yourself like others.
Bwana Yesu tusaidie sana. Hautaendaka fasi.
You will not go anywhere.
Hautabarikiwaka kwa sababu unaishi juu ya wengine.
Because you live for others.
Kama wale hawako na wewe unazeeka.
When they are not, you're not as well.
Bwana Yesu atusaidie sana. Shangilia sana ajili ya utukufu wake.
Praise the Lord.
Ehe, ule Goliathi Kaanguka kifudifudi.
Goliath, he fell face down.
Ule ujamaa pote bukafanya nini?
The people that were behind him,
Bukakwepa.
they all ran away.
Shangilia juu ya mtume wetu.
Give it up for our apostle.
Hey. Anatumia jibu nzuri sana. Bukakwepa. Mwambie mwenzako bukakwepa.
They all left.
Hey. Bukakimbia.
They all ran away.
Hey, jamaa kasema sasa
And the little boy said, I will come closer.
nitasogea. Ana mwenye kazi amemaliza.
Because the owner of the job has finished it.
Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi sasa nifike nitimize lile neno langu.
Now let me go and fulfill my word.
Nana nakumbuka neno ambalo alisema.
Would remember the word that David said.
Yenye sasa alisema baada ya kusema kama Bwana akifanya na mimi nitafanya, alisema nini?
Before he said,
Nitakata. Na yeye akasema lazima niende kutimiza neno langu.
he will cut the head. It's a must I fulfill my word.
Shangilia sana ajili ya utukufu wa Mungu. Unaona watu ambao wanamweka Bwana mbele, wakisema neno lazima walitimize.
You see people who put the Lord in the front, if they say a word, it's a must they fulfill it.
Akiahidi kwa hii madhabahu nitajenga, nitafanya nini, nitatoa kitu fulani, atatoa tu kwa kweli, kwa sababu huyo ni mtu amemweka Bwana mbele.
If they say they will do something, they will do it for truly. Because they put the Lord in the front.
Anayemweka Bwana mbele hasemaki uongo.
If you put the Lord in front, you will never lie.
Bwana Yesu apewe sifa. Anatimizaka neno lake.
You fulfill.
Ukienda na mchungaji mwenye hapa kinatimiza neno lake, mtoke nyuma, tafuta mchungaji anayetimiza neno lake.
If you have a pastor that don't fulfill, look for a pastor that will fulfill his word.
Wakati anaposema anafanya.
When he said he will do it, he will do.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Mimi nikisema nafanya, univunje moyo, nitafanya.
If I say, even though you break me down, I will do it.
Bwana Yesu atusaidie sana. Nitafanya nini? Nitafanya mpaka nihakikishe kime nini?
I will fulfill what I say. Until it's known that it's happened.
Kimetimilika. Bwana Yesu apewe sifa. Shangilia sana ajili ya utukufu wake.
Give it up for the Lord.
Mpaka nihakikishe kimetimilika.
Until I know it was fulfilled.
Unajua wenyewe neno langu nilitimiza. Tulipokuja na wazee.
When we came with the elders,
Zamani wazee nikufundisha tu. Wazee waliniambia labda tumesafiri sasa tuko watu 160 na 72 nafikiri sana.
and they said maybe we came a lot of people.
Lakini wakasema tumekuja walio wengi tena ambao tunafanya sana huduma kule.
But they said we came with people, but most of us don't even do much.
Tukanso ibada ya Dimashi.
Let's cancel the Sunday service.
Kuna baadhi waliniambia mnisaidie, mnikubalie nikufundishe.
Let me teach you guys.
Amen. Lakini nikasema, nilisemaka hata nisiwe.
I said, and I said,
Roho yangu nikasisemaka hiyo neno, hata nisiwe, kazi ya Mungu ifanyike.
even though I'm not at church, the work of God will go forward.
Bwana Yesu apewe sifa. Nimesemaka kazi ya Mungu ifanyike.
The work of God will go forward.
Mtumishi wa Mungu alikuwa pale, simu zilianza.
He was there.
Kesho uende kanisani Mkristo.
Go to church on Sunday.
Kesho uende kanisani. Usione tu pastor haiko, uende kanisani.
Go to church on Sunday. Because pastor's not there, go to church.
Fanya hivi, fanya hivi. Bwana Yesu atusaidie sana. Jana walikuwa wanatia rangi kwenye kanisa.
Yesterday they were painting the church.
Kuna watu ambao walifika pale wakingali wanaweka rangi.
There are people who came there
Wakaniambia pastor, naona rangi hawajamaliza.
and they said, oh, we see the coloring is not done.
Nikampigia yule baba wa pale.
I called the pastor there.
Sisi tulisemaka tutaabudu mwaka wote, hakuna siku tutashinda kwenye huko.
We will say we will worship every day.
Akasema ngoja niwaambie waende watoe vile vitu muabudu.
Let me tell them to remove the stuff.
Wakaenda wakavitoa.
They removed the stuff.
Kuna mtumishi wa kanisa mmoja nikampigia, alilala kukazi.
There is a servant that I called that went to work.
Ameamkia pale usiku kusafisha.
He went there to clean up the whole church.
Niko na mapicha nilitumia, kanisa limetakata.
I have pictures. The church is clean.
Nikayatuma kwa group. Jamani, sikuyatuma kwa group. Kanisa limetakata.
He sent it to the group.
Watu lazima waingie kanisani, wamtukuze Bwana, wamshangilie Bwana, wamuinue Bwana.
The church is clean. It's a must people go to church to worship the Lord. To worship. To worship.
Nimetimiza neno nimeongeaka.
I have said the word I fulfilled.
Lakini labda wengine hawakuwa wanaelewa jua ninakazana. Lakini mimi ninajua.
They didn't know maybe I was pushing it.
Kuna vingine mchungaji anaweza kuvikazana hako.
Even though I pushed something, do not disagree with me.
Usipinzane naye. Anajua anachokifanya.
I know what I'm doing.
Bwana apewe sifa.
Praise the Lord.
Mchungaji kuna kitu kingine anaweza kukisimamia.
There is something that he can stand with.
Acha kupinzana naye, utaleta laana kwako. Anajua neno ambalo analitembelea.
He knows the one he worked with.
Sasa kumuulizia polepole, kwa sababu gani mzee naona unakazania hiki kitu?
Why you keep pushing to have a Sunday service?
Anaweza kukuibia siri. Wala asikuibie siri kwa hiyo wakati.
But let me tell you. Let me tell you.
Lakini kuna wakati anaweza kukuambia.
There is a time I can tell you.
Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana unasikia tuwaheshimu wenye mamlaka.
Amen. That's why I tell you, let's respect the honor.
Tuachie nafasi zao kufanya kazi yao. Wanajua nini wanafanya.
They know what they're doing.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Wachungaji wa kweli wanajua nini wanafanyaka.
The real servants know what they're doing.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Amen. Amen.
Amen.
Akakata kichwa.
He will cut the head.
Sijui kama kuna mtu anaweza shangilia kwa sababu ya hiyo neno.
I don't know if somebody can clap for that.
Shangilia sana. Shangilia sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Pale kwenye 50 panasemaje?
What does 50 say?
Paone 50 panasemaje?
Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti.
Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti.
And that's how David won over the The Philistine.
Kwa kombeo la jiwe,
Kwa kombeo la jiwe.
With just a slang on a stone,
akampiga Mfilisti akamuua.
Akampiga Mfilisti akamuua.
striking the Philistine down and killing him.
Lakini Daudi,
Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuachia hapo.
amen.
Kwa kifupi, akashinda lile vita.
Shortly he won and he got the victory.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Akashinda, akawaweka wana wa Israeli uhuru kwa wakati ule, akawakomboa kwenye lile shida, kwenye lile jaribu.
He won. And he made the children of Israel be free. At that time, he saved them from that problem. From that problem.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Ningeendelea zaidi, lakini acha tuishie hapo.
I would have continued more, but let's stop right here.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Nina imani ya kwamba Roho Mtakatifu ataendeleza nyingine kazi ndani yako.
I believe the Holy Spirit, he will continue more.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Simama mahali ulipo.
Stand up where you are.
Kabla nimpatie mtumishi wa Mungu.
Before I hand over the microphone,
Huwa anapenda kuimba, sijua akikuimba.
I want to sing, but I don't know how to.
Mama mwalimu akaniambia, si mchungaji wangu upenda haujui kuimba.
They told me, you just don't know how to sing.
Akaniambia, lakini alinivunja moyo kidogo tena akanirudisha moyo ingine ngamo.
But I sang. She discouraged me, but she encouraged me again.
Akaniambia, lakini haujui kuimba, lakini unakuwa na manyimbo ya mingi wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu akubariki sana.
May the Lord bless you.
Amen.
Amen.
Amen. Ni mama mzuri, analeta na anarudisha.
She tell and she,
Amen. Na mimi napenda kuimba, sina sauti ya mzuri, lakini rudilia pamoja na mimi.
I don't have a good voice, but just sing with me.
Sema neno moja tu. Sema neno moja tu. Neno lako lina nguvu nyingi tena msaada tosha. Sema neno moja tu. Neno lako lina nguvu nyingi tena msaada tosha. Sema neno moja. Oh, sema neno Bwana. Sema neno moja tu. Sema neno moja tu. Neno lako lina nguvu nyingi tena msaada tosha. Sema neno moja tu.
Neno lako lina nguvu nyingi tena msaada tosha. Sema neno moja tu.
Kama unapenda Yesu akusemee neno moja, sogea hapa mbele.
Yesu pamoja
Sema
pamoja.
Kama unapenda Yesu kwa shida zako, sogea hapa mbele.
Karibia tuombe Mungu. Karibia tuombe Mungu pamoja na wewe.
Mtumishi wa Mungu.
Tuna Mungu wa kuitika. Inawezekana kuna shida ulikuwa nayo na woga ilikuwa pamoja nayo.
Neno lako lina nguvu nyingi tena msaada tosha.
Karibu tuombe Mungu kuamsha hiyo vita. Usije.
Sema neno moja tu.
Sikia, inawezekana kuna uoga ulikuwa nayo, kuna kitu ilikuwa imesimama mbele yako, kuna vita ilikuwa ilisha kukusimamia, na uoga ulikuwa unajua njoo mwisho. Sasa Bwana anamtuma malaika akwambie kichwa Goliati linaenda katika. Kama ni vita yote ulikuwa unaijua kwa maisha yako, Bwana amekupatia taarifa yako leo, kichwa ya Goliati imekatika. Ile kesi inaanguka leo. Kama ni vita ambayo ni wachawi walipigaka maisha yako, leo filme yao inakwisha. Kama ni misukumizi ya jamaa, kila kenye kiliblokeaka ilikuwa Goliati mbele ya maisha yako, leo kichwa chake tumekiinua juu. Wenjo unajua Goliati mwenyewe alikusimamia mu maisha.
You're the one that know the Goliath that was standing in your life.
Goliati wa maisha yako unamjua.
The Goliath of your life.
Leo sogea hapa mbele kwa imani yako, kichwa yake ikatike.
Move up for him with your faith. Let his head be headed.
Kama ni Goliati ya umasikini, leo akatike.
If it's the Goliath of poverty, today it's going to go down.
Kama ni Goliati ya nyumba ambayo unaishi ndani, leo kichwa kinakatika.
If it's the poverty of your house, today it's going to be headed.
Utoke mwa ile apartment uende muhouse leo.
Gonna move from apartment to a house.
Kama ni Goliati ya uselibateri, leo kichwa
If it's a Goliath of It's gonna be beheaded. You're gonna be